Moja ya silaha ya juu ya mapambano ya kiroho kifamilia. Meza ya Bwana, moja ya silaha ya juu, nimeweka neno juu kabisa, ya mapambano kifamilia. Leo tutashiriki meza ya Bwana lakini kifamilia. Amen. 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 Ndio lengo hili ambalo Mungu amenipa. Tutashiriki meza ya Bwana lakini nitakwambia kwa nini haya mambo yanakuwa hivyo. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Kutoka sura 12 mstari wa kwanza hadi 13, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Sema mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika zizi au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kutia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana, maana nitapita. Anaeleza sasa concept ya maelekezo yote hayo kwenye 1 mpaka 11. Sasa maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri wa mwanadamu, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Bwana alibariki neno lake. Bwana alibariki neno lake. Nimezungumza juu ya meza ya Bwana Moja ya silaha ya juu ya mapambano ya kiroho, lakini nimeongeza neno kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tuna sherekea Pasaka na wengi tunashiriki juu ya meza ya Bwana wakati kwenye madhehebu tofauti tofauti yenye utaratibu tofauti tofauti kwa namna ya kushiriki meza ya Bwana ama chakula cha Bwana. Watu tofauti tofauti, dhehebu tofauti tofauti zina mipango tofauti tofauti na zina mapokeo tofauti tofauti. Na mimi sitaki kuingilia mapokeo ya dini. Mimi nataka nizungumze neno la Mungu ambalo linavyozungumza sawa sawa na ushiriki wa meza ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaona katika mistari hii ni maagizo Mungu anampa Musa ili aende akawaambie wana wa Israeli katika kile ambacho Mungu anakwenda kufanya kwenye lile taifa. Kumbuka walikuwa Misri kama watumwa na wamekaa kwenye ile nchi ya Misri miaka 430. Mungu alisema miaka 400, na wao bila kujua akaja mtu wa kuwasaidia, wakamkataa, wakajikuta wameongeza miaka mingine 30. Kwa hiyo walikaa Misri katika utumwa wa miaka 430. Na katika kukaa katika hiyo miaka maisha yao yalikuwa ni magumu sana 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 sana. Na Biblia inaonyesha walianza kumlilia Mungu baada ya hali yao ya kiuchumi, kimaisha kuwa ngumu kutokana na utumishi mzito waliokuwa wanatumikishwa Farao pamoja na watumishi wake. Na Biblia inasema wakamlilia Mungu. Na Biblia inasema Mungu akakumbuka agano aliloliweka yeye na Ibrahim. Kwa hiyo hapa sasa anakwenda kuachilia maelekezo ya msaada kwao, ili wakitaka Mungu awasaidie, kuna namna wanapaswa kufanya, kuna namna wanapaswa kutenda, na kuna namna wanapaswa kutii kile ambacho Mungu amesema. Wengi huwa tunahitaji baraka za Mungu, lakini huwa na uhakika baraka ziko mwisho wa utii wa kile Mungu alichosema. Chochote Mungu anataka kukufanyia, kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yako. Kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yako. Ndio maana ya agano. Agano ni two in one. Ni mapatano ya kwamba wewe utafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Sasa wengi sana katika maisha tulionayo huwa wanaangalia sehemu ya Mungu, lakini sehemu yao hawaangalii. Huwa wanaangalia maelekezo ya kile ambacho Mungu amesema, lakini hawaangalii kwenye ile mistari sehemu yao ni ipi, ili wawe na sababu ya kumpa Mungu uhalali wa namna ya kuingilia kati. Unaposikiliza kwenye mitandao wanakuambia vigezo na masharti kuzingatiwa. Wewe unataka Mungu afanye, ana okay, katika hicho ambacho Mungu anataka kufanyia, sehemu yako ni ipi ambayo unapaswa ufanye? Sehemu yako ni ipi ambayo unapaswa ufanye, ili upate kuona zile baraka za Bwana ambazo Bwana ameziachilia kwenye maisha yako. Ukishajua namna hiyo, hautakaa mkao wa kumsubiri Mungu. No, wakati ambapo utakuwa unamsubiri Mungu, na Mungu atakuwa anakusubiri wewe. Kwa hiyo mtasubiriana. Chapie Bwana Yesu makofi. Na ndio maana watu wanashindwa kumwona Mungu kwenye uhalisia, kwa sababu wanafikiria vitu vya Mungu vinalipuka tu, vitu vya Mungu vinakuja tu, vitu vya Mungu, lakini hawawi makini kuangalia wao wana eneo gani ambalo Mungu amewapa wafanye. Mungu anatenda kwa sehemu yake na sisi tutende kwa sehemu yetu. Wakati mmoja ninataka kuoa, Nikawa nimetafuta fedha kwa namna ya kuweka sadaka na kusaidia watu ili nipate pesa kwa ajili ya mahari. Kwa hiyo nilitumia kanuni ya kupanda na kuvuna. Kwa hiyo nikawa nikisikia watu wanamtoa sehemu fulani natoa mpunga wakati nilikuwa kijijini. Lakini kadri siku zinavyoendelea nikawa naona kama vitu haviendi. Nitegemea hichi, nitegemea hichi, nilingoja hichi, mbona sioni sasa hata fedha? Nikakaa nikafikiri, nikaanza kumfikiria kwanza Mungu. Kwanza sasa, kwanza hata huyu Mungu huyu Mungu kwanza eti anasema eti yeye yuko mahali pote. Sasa hivi ukienda Kenya yupo, ukienda Rwanda yupo, ukienda Marekani yupo. Kwanza ni Mungu gani huyu? Alafu nikasema hamna Mungu wa hivyo. Alafu pale pale akanishuti swali na pale pale akaachilia andiko, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Nikasema oh, kumbe mimi ni mjinga. Kumbe mimi ni mjinga, mjinga kabisa. Watu wanaokaa na kufikiri wanafikiriga mambo mengi sana. Kama Roho Mtakatifu hajaingilia, shetani anapita kirahisi sana. Sasa nimesubiri vile vitu vitokee sivioni. Nimengoja vitokee. Kumbe wajui kuna muda wa kukaa na kusubiri, lakini kabla ya kupokea inatakiwa uweje. Kama jana nilivyozungumza, kuna kabla ya kuomba, kuna kuomba na baada ya kuomba. Kuna kabla ya kufunga, kuna kufunga na baada ya kufunga. Kuna kuomba na kusubiri. Pale katikati ya kusubiri na jibu lako unapaswa uweje. Wapendwa wengi hicho kitu hakijui. Sasa nimekaa nikaanza kuwaza, huyu Mungu anasema tukitoa tunapokea, tukitoa tunapokea, tukitoa tunapokea, tukitoa tunapokea. Hii kitu inakuwaje? Hamna, Mungu sio mwaminifu. Mungu sio, Mungu sio. Nikasema Mungu sio mwaminifu. Ni miaka imepita karibia miaka 10 na kitu, sio mwaminifu. Mbona nimeomba muda mrefu? Mbona nimetoa? Mbona nimefanya hivi? Kwa hiyo nikaanza kukwele uaminifu wa Mungu. Roho Mtakatifu nafikiri aliniangalia akasema kaka jinga kabisa. Alinipeleka kwenye somo rahisi sana. Israeli walipokuwa wanaingia kwenye mapatano, huu ni mstari unanibadilisha kabisa. Wakitaka kupatana juu ya jambo lolote, lazima hao watu wanaomba utulivu, wachinje kitu, wamwage damu. Roho Mtakatifu akaanza kunieleza namna ambavyo Agano la Kale walivyokuwa wanafanya maagano. Kama napatana na Kinkoro, Bwana we, tutafanya hivi, tutafanya hivi, huwa haiendi tupu. Soma Biblia yako. Walikuwa wanachukua wanyama wanawachinja, wakishachinja wale wanyama sio wanapeleka kwenye friji, no, kwenye eneo waliokutanika pale pale na kufanya ule mkataba. Wale wanyama wanakuwa damu zimesambaa pale, na wale wanyama wanakuwa wako pale pale. Wale watu wanachukua vinywaji, wanaanza kucheza, wanaanza kucheza, wanaanza kucheza, wanaanza kucheza, wanaanza kwenye mapatano hapo. Maana yake wanamaanisha nini? Atakaye kwenda kinyume na mapatano afe kama hao wanyama walivyokufa. Ndio maana neno agano, ya kwamba ukienda kinyume mauti na hukumu. Sasa akaniambia, mimi Mungu nilishakufa, shida iko kwako wewe. Wewe ndio unapoteza ule uaminifu wa kusema nafasi yako kuniamini. Mimi ninadumu kuaminiwa, wewe niamini, mimi ninadumu kuaminiwa. Haleluya, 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 haleluya. Maana yake nini? Sehemu yako hakikisha haipungui. Kama Mungu anataka uzidi kumwamini, endelea kumwamini. Kama Mungu anataka uzidi kumngoja, endelea kumngoja, kwa sababu yeye alishamwaga damu. Ndio maana unaposoma meza ya Bwana kibibilia, waliokuwa wanashiriki tofauti, lazima kuna watu kwenu wameshiriki meza ya Bwana wamekufa, wengine ni wagonjwa, wengine ni dhaifu. Uharibifu wameupata wapi wakati wanashiriki? Kwa nini? Meza ya Bwana ndani yake ina nguvu.
Ndio maana kabla tujashiriki lazima toba ipite katikati. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakati wa kuwasaidia wana wa Israeli ili watoke kwenye mateso yako, maelekezo Mungu alikuwa ameachia. Ilitegemea ni wao watafute mwanakondoo, ilitegemea wao wafuate masharti aliyowaambia, ilitegemea wao wamchinje mwanakondoo wakati wa jioni, ilitegemea wao wamle mwanakondoo huku wakiwa tayari kwa safari, na ilitegemea wao wenyewe kupaka kwenye miimo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona kati ya vitu alivyoambia ilikuwa inahusu kondoo, lakini pia ilikuwa inahusu damu ya kondoo. Sawa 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 sawa. Ilikuwa inahusu kondoo na ilikuwa inahusu damu ya kondoo. Nasi tunajua kwamba Yesu Kristo ni mwanakondoo. Tunafahamu? Inahitaji elimu hiyo, inahitaji niseme mistari ya Biblia. Na anasema watamla ni Pasaka. Nasi tunajua Paulo anasema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5:7 kwamba Pasaka wetu amekwisha fanya nini? Kuchinjwa, ambaye ni nani? Kristo. Kwa hiyo Yesu ndio Pasaka. Pasaka si sikukuu. Kwanza Pasaka ni jina la sadaka. Kwa hiyo Yesu ana jina jingine analoitwa nani? Pasaka. Sawa sawa. Kwa hiyo utendaji wa ile sadaka ya kondoo katika Agano la Kale unakamilishwa na utendaji wa Yesu Kristo, yeye kama sadaka. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa nisikilize, pointi ninayotaka kueleza hapa ni kwamba Israeli alipokwenda Misri alikwenda kama familia. Tena Biblia inasema walikuwa nafsi 70. Maana yake 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 60, 61, 70. Walikuwa ni watu 70 walioingia wapi? Misri. Kwa hiyo ilikuwa ni familia ya mzee Yakobo iliyokuwa imeingia wapi? Misri. Kwa hiyo walienda kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini walitoka kama kina nani? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Ili upate picha. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Ule mstari wa 34. Angalia anavyosema. Anasema hivi. 34. Anasema hivi. Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine? Kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyooshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu. Angalia mstari nautaka kule mwisho. Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka ndani ya taifa lingine? Okay. Walienda kama kabila, wakatoka kama taifa. Walienda kama kabila, wakatoka kama taifa. Ukiangalia ule uzao wa Yakobo, watoto 12, ilikuwa ni familia moja, lakini Mungu alibadilisha kila mtoto akawa ni kabila.
Na akawa ni taifa. Ndio Mungu anavyofanya. Kila familia moja, Naftali, familia sijui ya Zabuloni, sijui ya Manase, walikuwa ni watoto wa familia moja, lakini Mungu alivyo change, kila mmoja alimfanya kuwa kabila lake na kila mmoja akamfanya kuwa taifa lake. Hesabu za Mungu ni za ajabu sana. Leo tunakuona kama kinkoro, lakini Mungu anaona taifa ndani. Mungu anaona taifa ndani. Maana yake kupitia wewe taifa linakwenda kupatikana. Kupitia wewe taifa linakwenda kujulikana. Hesabu za Mungu si hesabu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wameenda kama familia, wamerudi kama taifa. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sasa lilikuwa ni taifa ndani ya nini? Taifa. Hapa ndio patamu. Ilikuwa ni taifa ndani ya taifa. Ilikuwa ni taifa ndani ya taifa. Israeli walikuwa na Mungu wao, walikuwa na desturi zao, walikuwa na kawaida yao, walikuwa na ibada zao, walikuwa na namna wanavyomtumikia Mungu na namna wanavyoishi kila siku, kwa sababu Mungu wa Israeli alikuwa ni Mungu wa familia. Ndio maana anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ni familia ile, ni familia. Ameanza babu, amekuja sijui nani, wote wale ni familia. Kwa hiyo alikuwa ni Mungu wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sasa wameenda kama kabila, wametoka kama taifa. Sasa mimi sitaki kuzungumza zaidi juu ya taifa, lakini nataka nikwambie, kumbe sema ehe, kumbe sema ehe. Nimewasikiliza watu wengi wanafundisha juu ya masuala ya deliverance, wengine ni watu wakubwa. Unaweza ukawa umeokoka, ni taifa la Mungu, lakini bado ukawa ndani ya taifa la nani? Nimesemaje? Kwa sababu hapa walikuwa na ibada zao, walikuwa na taratibu zao, walikuwa na mapokeo yao, lakini walijikuta wako ndani ya taifa lingine. Tena lile taifa lingine lilikuwa lina nguvu zaidi yao kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni taifa ndani ya taifa. Ilikuwa ni taifa ndani ya taifa. Ndio maana Mungu alipokuwa anatutoa, alitutoa kwenye ufalme wa nini? Wa giza. Alafu akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua anasema au Mungu amekwenda wakati gani akajitalia taifa toka kati ya taifa lingine? Taifa ndani ya taifa lingine. Ndio maana Mungu anazungumza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ulishaona wapi Mungu amefanya? Kwa sababu taifa liko ndani ya taifa lingine, na taifa hilo lingine limekuwa ndio wakubwa wanao control, wanaowatawala, wenye maamuzi magumu kwenye maisha yao, wanaoamua waleje, waishije, wavaeje, wafanye nini, wapate nini. Hilo ndio taifa lilikuwa linatoa maamuzi, lakini ni taifa la Mungu hilo ambalo ndilo linaingia kwenye kunyanyaswa. Sasa Mungu akaamua katikati ya taifa lile ambalo limewashikilia kwa miaka 430, Mungu aingie na kuwatoa kwa nguvu, kwa ishara, kwa ajabu, kwa miujiza na nguvu za namna nyingi. Mungu hiyo kazi ndiye anafanya, lakini aliwaambia kwanza washiriki nini? Meza ya Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana wanakuambia mtu huyo mtumishi anawafundisha mambo gani? Hayo hayo. Mimi mambo yangu ni umeupanga kwenye shingo ya shetani tu, tutamgonga gonga mpaka ataachia.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapozungumzia taifa, maana yake ni jumuiya ya watu wenye historia moja, utamaduni mmoja, wenye uchumi unaofanana, wenye namna ya uzalishaji unaofanana, wenye usambazaji wa bidhaa unaofanana, wanaotumia masoko yale yale, wanaotumia maduka yale yale, wanaoshiriki kwenye hali ya hewa ile ile. Ni jumuiya ya watu iliyokaa pamoja ambayo wana utamaduni unaofanana. Kuna namna wanavyoamini, kuna namna wana itikadi zao, kuna namna wanavyovaa, kuna namna wana desturi zao. Unapozungumzia taifa, anamaanisha ni jumuiya ya watu wenye historia moja, utamaduni unaofanana, uchumi mmoja, walikuwa ni watu wa aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile uzungumzie Tanzania, unaona tuna mila zinazofanana pamoja na makabila yako tofauti tofauti, kama ambavyo Mungu alikuwa anachukua makabila yalikuwa tofauti tofauti, lakini bado kwenye masuala ya imani na ibada walikuwa na Mungu mmoja, wana wa Israeli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, kwa nini Mungu anawaambia kila nyumba? Kwa sababu tunapoanza kuzungumzia meza ya Bwana kidini imevuruga sana maana halisi na tumekosa mafunuo. Unajua meza ya Bwana haijaanza kanisani, meza ya Bwana imeanza kwenye miji ya watu. Waliambia kila nyumba wamchinje mwana kondoo. Yalikuwa ni maagizo ya kila familia. Kinkoo amekamata kondoo, huyu mama zao amekamata kondoo, huyu mwingine amekamata kondoo, huyu mwingine amekamata kondoo, kila mtu amekamata kondoo. Kama nyumba ina watu wachache, Mungu akatoa nafasi ya kushirikiana, akatoa nafasi ya kushirikiana ili wawe kama familia moja. Unaona, meza ya Bwana chanzo chake ama chakula cha Pasaka chanzo chake ni kwenye familia. Tuko sawa? Utoaji wa meza ya Bwana na ulaji wa meza ya Bwana haukutolewa sadaka moja kwa ajili ya taifa. Ilikuwa ni sadaka ya kila familia, wahakikishe kwamba wanatoa mwanakondoo na kufuata maelekezo ili Mungu aingilie kati maisha yao na kuwatoa katika utumwa. Na ndio leo Mungu anakwenda kufanya kwa jina la Yesu. Anakwenda kufanya kwa jina la Yesu. Anakwenda kufanya kwa jina la Yesu. Okay, twende pamoja. Kuna wengine huwa wanazungumza, kuna maswali mengi ya kujadili. Hivi walipokuwa wanakula kikoro, walipokuwa wanakula ile meza ya Bwana, walikuwa wamekula wakubwa tu? Mwanakondoo yule walikuwa wanamla. Tena nasema kwa idadi ya watu sawa sawa na ulaji wao. Watoto waliwekwa pembeni. Lazima uangalie source. Uangalie source ya kile kitu kilitokea wapi. Utofauti pale ni sadaka ambayo ni ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unaona the whole family, familia nzima ilishiriki kuhusisha damu pamoja na nyama ya mwana kondoo. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo ili upate maana ya kitu, tafuta source ya kitu. Imetokea wapi? Huu mstari umetokea wapi? Na hao walivyoshiriki, walishiriki watu wa aina gani? Maana Biblia ingesema toeni mwanakondoo mmoja, wanaume tu wale, imesema hivyo. Ikaacha mabinti, ikaacha watoto. Ulikuwa ni ulaji wa familia nzima. Ndio maana nasema meza ya Bwana kama silaha ya juu ya vita ya kumfanya Mungu aingilie kati mapambano ya kiroho Ambayo familia inapitia. Kwa sababu Mungu alikuwa anasema na familia, kuna mambo ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili ya familia. Ukisoma kila Biblia inazungumza juu ya makabila, walikuwa na baraka zao. Kila kabila lina baraka zake. Kila kabila lina baraka zake. Kwa Kikoro kuna baraka zake, kwa mama mchungaji kuna baraka zake, kwa Venture kuna baraka zake, kwa Esther kuna baraka zake. Kila kabila ambalo Bwana alikuwa ameliweka lilikuwa na mbaraka wake. Nenda uangalie alivyofanya kwa wana 12 wa Israeli. Walikuwa ni familia moja, aliwafanya kuwa taifa, aliwafanya kuwa kabila, na kila kabila lilikuwa na mbaraka wake. Kwa lugha nyingine, kila familia kuna baraka zake. Na hivyo ndio tunamgongea leo shetani huko huko, kwamba kama kuna kitu Mungu amekusudia kwa ajili ya familia ya kwenu, apate kuachia na Mungu akubariki na tuendelee na safari. Ziko baraka za kifamilia, ziko baraka za kikabila. Usipige tu mahesabu ya umeokoka ukakaa hapo. No, kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili ya familia yako. Kuna namna Mungu anataka familia yako ikae mkao wa baraka zake ili jina lake litukuzwe. Sasa na mapepo na majini na nguvu za giza na wana mipango ile ile ya kuchoma familia iendi, na sisi tunasema familia zetu zitakwenda. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo pata picha, fikiri kama nilivyokuwa nafikiri. Unaweza kushiriki meza ya Bwana lakini usijue familia yenu ina nini. Na kwa kuna sababu kwa nini Mungu awaambie wana wa Israeli washiriki Pasaka na watoke kama taifa wakati wao ni kabila. Kwa sababu gani? Uko tofauti wa kutoka Misri na kutoka kwenye taifa la Misri. Narudia tena, kuna utofauti kati ya kutoka Misri na kutoka kwenye taifa la wapi? La Misri. Haleluya, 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 haleluya. Tuko sawa? Tuko sawa? Nimesema hivi, kuna utofauti kati ya kutoka Misri na kutoka kwenye taifa la Misri. Mungu hakuwatoa Misri, aliwatoa kwenye taifa la Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako pole pole, kuna utofauti kati ya kutoka Misri na kutoka kwenye taifa la Misri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inapozungumzia taifa, inazungumzia juu ya mifumo iliyokuwa imeshikilia maisha yao. Biblia inapozungumzia taifa, inazungumzia juu ya mifumo iliyokuwa imeshikilia maisha yao. Na ndio maana hata baada ya kutoka walitolewa Misri, lakini bado walirudi kukumbuka ile mifumo, vyakula, nyama, matikiti maji. Kwa nini? Walitoka Misri kwa jinsi ya mwili, lakini kwa jinsi ya rohoni walikuwa bado wanashikiliwa na mifumo ya Misri. Tuko sawa? Tuko sawa sawa. Kwa hiyo Mungu alitumia sadaka ya Pasaka kuwatoa kwenye hiyo mifumo ndani yao, ndani ya uchumi wao, ndani ya maisha.
Mungu alitumia sadaka ya Pasaka kuwatoa kwenye ile mifumo. Unaweza ukawa umeokoka, lakini bado kuna mifumo iliyojikita ya siri kwenye maisha yako ambayo bado miliki za giza zinatumia kama mtaji wa kuendelea kukusumbua. Tuko sawa? Unaweza ukawa umeokoka, lakini bado mifumo, namna ya uendeshaji wa mambo yako, namna ya utendaji, namna ya kufikiri, namna ya kuwaza, namna ya kutenda, namna ya kuishi, ukawa bado kuna mifumo ya ndani inayoendelea kusumbua maisha ya kwako kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni kweli kabisa walikuwa ni watoto wa Ibrahim, lakini walikuwa utumwani. Ni kweli kabisa walikuwa ni watoto wa Isaka, lakini walikuwa kifungoni. Ni kweli kabisa walikuwa ni watoto wa Yakobo, lakini walikuwa kifungoni. Ni kweli kabisa Mungu wao alikuwa ni Mungu mwenye nguvu anaitwa Jehova, aliyeziumba mbingu na nchi, lakini bado walikuwa kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Katoto akana utulivu kabisa. Haleluya, haleluya. Kazuie kakae huko huko. Haleluya, haleluya. Kasitoke huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuwatoa ilibidi sadaka ya familia. Ilibidi sadaka ya kwa sababu waliingia kama wa familia, na shida iliyofanya ile miungu ya Israeli ya miungu ya Misri iliwashika kifamilia, haikuwashika kama taifa, lakini iliwashika kama familia. Walijikuta wako ndani ya mfumo wa taifa, walijikuta wako ndani ya mfumo wa zile roho zinazomiliki taifa lile, walijikuta wako ndani ya mfumo unaotawala eneo lile na lile anga. Waliingia kama wanafamilia, wakashikiwa pale pale na miungu ya Misri, na Mungu akaona kuwatoa katika taifa lile, lazima sadaka itolewe ya Pasaka ya ngazi ya kifamilia ili atumie sababu ya kuwatoa kama taifa. Unapata? Nasemaje John? Unajua wamefika Misri wakajikuta wana mfumo wao, lakini mfumo wao uko ndani ya mfumo mwingine. Amen? Amen? Na mfumo waliokuta wa taifa la Misri ulikuwa na nguvu zaidi ya namna yao ya kuishi, kwa sababu ndio ulikuwa unaamua kwenye ulimwengu wa roho waweje, waishije, wafanyeje, wapate nini, watendeje. Walikuwa wanaamuliwa na mfumo wa Farao, kwa lugha nyingine, ili wapate kusimama katika utendaji wao wa kila siku. Farao ndiye alikuwa anaamua wafanye nini, lakini ni taifa la nani? Taifa la nani? Taifa la nani? Taifa la nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu anawaambia kila familia ichinje mwana kondoo, alafu akatoa maelekezo. Anatoa maelekezo kwamba mwana kondoo akichinjwa, kila familia ichinje ili ipate kutembea katika maisha ya uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Haleluya. Mapepo yanaweza yasikumiliki wewe, lakini yakamiliki mfumo wa namna unavyoishi, yakacheza na namna unavyoishi, namna unavyosema, namna unavyotenda, namna unavyoenenda. Yanaweza yasikubane wewe, lakini yakabana mfumo. Kwa mfano, unafanya biashara, unajua kwenye ulimwengu wa biashara ni mfumo upi unaotawala, nani anatawala ile biashara. Unafanya kazi, unajua katika kazi ni mfumo gani unaotawala ile kazi, ule mfumo usioonekana.